Mimi ninaitwa Kevin, sijui mwenzangu labda unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Lydia. Samahani, labda unajua hapa kwenye kambi namba yako labda.
Sasa mbona umejua sina hata simu?
Sasa hata namba yako hujui kichwani kweli.
Sina simu. Sio kwamba sijui kichwani.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Kifupi ni kwamba wanaona unapita pita nini, najikuta kama tunaweza kuwa tunaendana hivi.
Tunaendana.
Ya, kwani uoni nini hata jinsi nilivyo kidogo black and white kitu inakuwa unyama sana.
Yaani tunaendana kwa lipi yani? Black and white.
Sawa.
Ndio kusemaje yani?
Unakuwa na malingo kama hivyo dada, au kwamba mimi ndo.
Ah, mimi nataka nijue black and white, black and white ndio kusemaje?
Kifupi niseme tu baba, nimekupenda.
Umenipenda?
Ya, nahitaji.
Kwa maana siku zote unaponionaga huwa unanichukia, sasa hivi ndio unasema kwamba unanipenda au?
Kwani wewe ni mgeni wa haya maneno?
Nishayazoea ndio maana ukiniambia nakupenda nashangaa.
Okay, nakupenda, nahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Mahusiano.
Ya.
Kwa mahusiano unayajua?
Mbona unakuwa na malingo kama hivyo dada?
Hamna, sisi tunaelezana.
Okay, basi tusifanye mambo yawe mengi, si ndio? Kifupi mimi nahitaji kujenga mahusiano ambayo yana malengo na wewe.
Ila vipi ukija kuniumiza?
Hapana, mimi sio miongoni mwa hao unawafikiria wewe.
Okay.
Ya, mimi ni wa tofauti kabisa. Kiukweli nakupenda, unajua.
Hivi unaonaje nikikuacha nikaachana na
Hapana, sio kama hivyo.
wewe?
Utakuwa unanitesa sasa mwana wa mwanamke mwenzio. Eh?
Aya, haina shida.
Uko serious?
Yeah.
Kweli? Kabisa. Niseme asante sana bwana.
Sasa mpaka unishike. Kukubalia mpaka unishike.
Kwani nikikushika tatizo nini?
Tuko lodge, tuko barabarani.
Ah, basi nipatie namba yako alafu tutawasiliana next time tuweze kukutana eti.
Oh, mwanangu niaje mwanangu.
Mwanangu mbona umesizi?
Oh.
Oa mwanangu ni aje mwanangu?
Kama hivyo mwanangu sielewi. Sema ni nini?
Eh.
Wewe hauna ngapi ngapi hapo tucheze cheze mbili tatu tupate mazingira ya mazingira hapa, si unaelewa tena.
Oa mwanangu nina kama bukubuku mwanangu.
Ah, mazingira si ndo hayo. Oya maliza pale, maliza. Wazungu kabisa. Oya wazungu.
Tulia basi.
Dondosha.
Nipe vitu, nipe vitu mwanangu, nipe vitu.
Cheza mchezo mwingine.
Twenzetu mwanangu shani.
Unachaguaje?
Mwanangu matisa hayo mwanangu.
Michezo ya kikubwa, michezo ya kikubwa, michezo ya kikubwa. Oh, kama ulivyoona, kama ulivyoona, kama ulivyoona.
Oa mwanangu ni aje mwanangu?
Atinta.
Oa mwanangu natumia madawa ni?
Kivipi?
Oa mwanangu kama sielewi nini mwanangu unaniletea mavaibu gani tena haya mwanangu?
Kivipi?
Mbona unanikata steam mwanangu?
Watoto wadogo, watoto wadogo nyie maskani langu.
Unataka kunitoa mchezo nini?
Oh, third life. Third life.
Mwanangu mbona sielewi mwanangu? Oh, nitajichanga tena tena kujikopa kwa sister mimi.
Sasa sikiliza nikupe misondo hapa mwanangu. Oya tula hapa nikupe misondo kwanza, tuweke mtaji hapa, mtaji wa ghetto.
Ngoja nisikilize ila mwanangu umenitoa kwenye mudi fulani hivi mwanangu.
Nikupe misondo mwanangu. Oh.
Mwanangu sikilize.
Oa. Ilikuwa pia mtaji wa kwanza wakati. Lazima utembee na wakati. Hapo umenikoni. Hapo tutaenda. Sasa sikiliza mwanangu.
Mwanangu yaani mwanangu nimetisheria au sio?
Sikiliza sasa. Mwanangu, kuna huyu demu wa mtaa wa kati hivi kafungua M-Pesa katokea mbele kidogo. Ana pesa nyingi, michezo yake kufunga saa 3 saa 4.
Wa mwanangu huo dem mwanangu si yani mwanangu.
Sikiliza, sikiliza.
Yule anafunga saa 3, saa 4. Bodaboda wake Shabani Sadari wetu.
Yule mawenge yule.
Kila kitu details zote ninazo, ndio maana nimekwambia mtaji wa kwanza
Time mwanangu.
wakati.
Eh bwana, oi oi oi. Oh, vipi mwamba? Mbona kimya inakuweje? Vipi? Mwanangu mbona nimemisi madawa yako wapi? Mbona kimya sio leo vipi? Inakuweje? Oh mwanangu ongea toa neno vipi?
Au hakika uhakika.
Toa.
Oh mwanangu nini tena?
Vipi mwanangu inakuweje?
Oh mwanangu hapa haukanyagi te? Haukanyagi te? Nisikilize mwanangu, afu wewe mieyusho mingi mwanangu, pana kufaa kanisani unasikia mwanangu? Hapa hapa kufai mwanangu, unaleta mandebwende, unakuja yani unacheza masingeli ya wanawake mwanangu hapa.
Oh mwanangu mambo ya kanisa ambayo nilimwachia dingi mwanangu, mimi mambo ya kanisa huko sipo.
Mambo ya kanisa kivipi mwanangu, afu unatuletea mieyusho mwanangu juzi.
Kabisa mimi dingi.
Mwanangu juzi ulituuza ni wewe mwanangu. Ye kisanga kichotupita ni wewe mwanangu.
Ah uongo huo. Mimi dingi nikashamkataa kabisa.
Oh mwanangu jichenge. Jichenge mwanangu. Oh mwanangu jichenge.
Vipi mwanangu?
Oh mwanangu jichenge.
Mbona unaleta shobo wewe?
Oh mwanangu.
Oh.
Fuck. What's up?
Huyu anazengua bwana.
Tulia. Tulia. Utawala wangu mnaniletea michezo. Oa, haimwagiki damu maskani. Tulia.
Oh mwanangu sawa. Siku nyingine tutakutana mwanangu. Si unajikuta mwamba hapa? Tutakuja tukutane mwanangu. Au sio mwamba?
Oa, azingwi taarabu. Isag life. Isag life.
Sawa.
Tembea.
Siku nyingine tutakutana baba.
Tembea. Oa. Hawa kina Adija kina Aisha. Sitaki kuwaona. Huu utawala wangu 26.
Shida shida zimenifunza mengi, mpaka najuta kuzaliwa, najuta kuzaliwa. Mbona wengine wanafanikiwa, wanafanikiwa, kwa nini mimi? Magonjwa na mimi, shida na mimi.
Kwambia muogo uliwe. Utoki hapa. Utoki. Umekuwa kibaba sasa unajifu.
Hapana bwana, bibi, mimi miogo nimeichoka, kila siku miogo, kila siku miogo.
Hakuna vya kutoka. Utoki hapa. Nitaona utakapokwenda. Kama unataka kuwa kibaka, we mtoto umekuwa umejiona kwamba umekuwa bwana. We Peremende, mbona umekuwa hivi? Uko chumbani unafanya nini? Baba yake alikuwa mtu mzuri sana, mpole. Huyu mtoto sijui nimfanyeje. Nitaomba Mungu muone kama atatulia.
Ah, Pelemende. Ah, Pelemende.
Ah, Peremende. Peremende. Hey, Peremende vipi? Eh?
Hamna shida.
Amna? Mbona kama uko na mawazo sana?
Hamna shida.
Unawaza nini ndugu yangu?
Hamna kaka, yatakaa sawa tu.
Hebu ondoa mawazo, yaani usifikirie tena masuala ya kijijini. Ukikaa na hayo mawazo, utajikuta sasa hata maisha ya mjini kidogo unashindwa kuyaendesha kwa sababu ya kuwaza sana ulikotoka.
Usiwaze, yatakaa sawa kaka.
Kwa hiyo bwana, usiwe na stress sana hapo. Shemeji yako huyo unamuona?
Ah, sawa sawa, nafurahi kumuona.
Yuko poa eti? Bwana. Basi ingia ndani mama na mama.
Habari shemu?
Ingia ndani mama, ingia ndani, ingia ndani. Bwana. Kwa hiyo ndio hivyo bwana hapo. Shemeji yako hapo amekuja. Hivyo ningeomba unaweza ukawa kidogo hata pale chini unapata kahawa hapo. Kila kitu mimi nitamaliza.
Sawa kaka, haina shida, haina shida.
Sawa? Mimi nitamaliza kila kitu, wewe usiwaze. Mwambie tu kwamba Kevi ameniambia bwana mniwekee chupa moja hapa.
Haya, mi ngoja niende pale nile pale tu nitakusubiri.
Haya, poa, haina noma.
Ah, Pelemende. Ah,
Yes.
Mchumba, mchumba nataka nini mchumba? Eh? Ngoja basi kidogo nikae vizuri hapa. Maana vipi, mbona mkoba?
Hamna.
Eh? Mbona kama una wasiwasi?
Bwana uchovu.
Uchovu hadi unasahau kuweka begi chini pale bwana. Haya basi weka chini kwanza mkoba.
Tayari.
Ah, nikusaidie mama la mama. Ewa. Sasa hapo ujisikie kama umekuwa comfortable, eh?
Basi navua. Nifunge basi.
Pole.
Wakati nakununulia hii saa bwana, huwa inanikumbusha mbali. Kila ukifika tu hapa nikaangalia hii saa kidogo, kuna namna huwa nawaza mambo mengi sana kupitia, ila tuyaache tu.
Haya sawa baby. Naomba nikuulize kitu. Sambamba na kukumisi, lakini wakati nakuja nikutana na mgeni alafu bahati nzuri mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo umetaka kumjua
Nimjue sasa, wakati mwingine nikija nikamkuta yeye nitasemaje?
yule ndugu yangu bwana anaitwa Pelemende.
Pelemende.
Yeah.
Kwenye ndugu mbona hujawahi kuniambia kwamba una ndugu yako anaitwa Pelemende?
Unajua kuna mambo mengi nini kidogo tuseme ni family friend. Kwa hiyo kule kijijini kwetu bwana ni yani familia yake na familia yetu sasa, yani sisi tumezaliwa tumekuta wazazi ni marafiki kinoma noma. Kwa hiyo na sisi tukawa marafiki hadi tukawa kama ndugu kabisa. Ilikuwa inafika muda mimi hata wakipiga simu sipo nyumbani, ila wakajua nipo kwa kina Pelemende. Ah, hata hakuna maswali.
Ukaja kufanya nini?
Huku amekuja kufanya kazi. Amekuja naye amechoka maisha ya kijijini. Si unajua tena jembe, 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 jembe. Unatoka asubuhi jembe, saa 8 baada ya msosi tena jembe. Maisha ya kijijini unachukulia poa wewe mama la mama. Au hujaishi wewe kidogo maisha ya kijijini?
Haya. Hamna, najua.
Hujaishi?
Nishaishi.
Sasa kama umeishi si unajua. Kwa hiyo ndo kama hivyo baby. Sasa nahisi utakuwa na joto sasa, alafu bado hali ya uchovu na nini.
Hatari.
Eti nikuletee maji ya kunywa eti?
Hatari. Yaani joto haswa.
Basi ngoja nikuletee kwanza maji ya kunywa. Sawa mama?
Mimi nakutaka wewe.
Acha basi. Kabisa. Hadi kabisa usije maji ya kunywa.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Karibu shoga, karibu.
Asante.
Karibu.
Odi.
Karibu sana, tupo. Salama tu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Habari za hapa?
Salama. Karibuni.
Asante shoga, ndo tumekuja sasa. Huyu ndo mume wangu kama tulivyoongea.
Karibu sana shem.
Asante shemeji yangu. Nashukuru kwa kutupokea. Kilichotuleta hapa, niliongea na mke wangu nyumbani, akasema tuje hapa kwa sababu kuna kitu aliniambia, lakini cha kwanza niweze kujitambulisha ili unifahamu vizuri. Mimi naitwa Dickson aka D7 Madini, wanapenda kuniita hivyo ninapokuwa kazini.
Ah. Sawa sawa.
Aliniambia mke wangu nyumbani jana kuwa unahitaji mfanyakazi wa kudrive gari.
Ndio, ndio.
Na mimi nikaona hiyo ni fursa shemeji yangu.
Nimefurahi sana.
Naam.
Nimefurahi sana sana kwa amekuleta hapa na mimi kweli nahitaji mfanyakazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mi nafikiria kwanza, Una grade gani?
Kwa leseni nilionayo nina ABD.
Ah, okay.
ABD na huyu alivyonielekeza kwamba una gari la kubeba abiria wachache ambao sometime nyingine kama unatoka na wewe na aidha watoto au baba. Basi leseni yangu inaniruhusu kubeba watu wachache wa namna hiyo. Kwa maana hiyo ni gari dogo ambayo naliendesha. Na kwa sasa ndo kazi nilizokuwa nafanya isipokuwa nilikuja nikapata patamo vioma, na kama unavyojua mabosi huwa hawavumilii kwenye kazi pale unapokuwa umeumwa na wanajikuta tu gari lao liendelee na kazi. Lakini niliporudi nikakuta gari lile aliuza.
Ah.
Aliuza, ikabidi niendelee na majukumu mengine, lakini nikasema kwa kuwa kazi zimepatikana hapa, naweza nikaja hata tukaendeleza kazi bosi wangu.
Haina shida. Mimi nimefurahi na hiyo grade yako kweli ni sawa, na nimekuuliza hayo maswali nikiwa na mimi nakusikiliza ukoje, nimeona uko vizuri.
Ndiyo, ndiyo,
Mimi nipo mmoja tu, sina familia kubwa.
ndiyo,
Utakuwa unanipeleka kazini, unanirudisha nyumbani.
ndiyo, ndiyo,
Unapaki gari, unaenda nyumbani. Lakini nikikuhitaji muda wote kwenda matembezi, unanipeleka matembezi.
ndiyo. Hiyo haina shida.
Au labda wakati mwingine shopping, unanipeleka.
Tuko vizuri bosi.
Ah, mi nafikiri
Na ninachofikiria hapo bosi wangu, ni swala tu kidogo kurekebisha kwenye malipo pale, tukaangalia tutakuwa tunalipanaje, alafu ukanipa siku ya kuanza kazi.
haina shida.
Ndiyo bosi.
Mi nahisi kuhusu malipo tutaongea tu hapa sasa hivi, na shoga yangu hapa asikie kwamba mme wake anapata mshahara, au anajua, si ndio shoga au sio?
Asante. Kwa kweli nashukuru sana bosi wangu.
Ah, usijali, usijali kabisa.
Nashukuru sana.
Kwanza mi nimefurahi kwa sababu huyu namfahamu, ni rafiki yangu kipenzi sana, nampenda sana na tumetoka mbali.
Nashukuru Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Alafu kingine, mi nimefurahi sana na bahati nzuri shoga yangu huyu hapa nimejuana naye toka muda mrefu.
Ndiyo. Ni kweli.
Unajua ukiwa unajuana na mtu afu akakuletea tena mume wake, kwa kweli ni kitu kizuri, kuna kuwepo kidogo na uaminifu.
Ni kweli bosi. Inakuwa vizuri bosi.
Mimi kuhusu swala la mshahara, mi nafikiri tuongee hapa hapa na mke wako akiwa anakusikiliza, na baada ya huo mshahara, baada ya mazungumzo ya mshahara, mi nataka uanze kazi kesho.
Ndiyo. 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 Mimi kwanza nikuite bosi kwa sababu tayari nishapata kazi na ndio maana unasikia nakuita bosi.
Haina shida.
Hali ya kwamba tumezoea kuitana shemeji. Kuhusu mshahara wala hata usijali, itabidi kwanza nije niwasiliane na mke wangu nyumbani tupange vizuri.
Mhm.
Kwa kuwa yeye ndo amenishirikisha, tutakupigia simu.
Mm. Kwa hiyo yeye ndiye anaendesha gari au unaogopa kusema hapa?
Hapana bosi. Si unajua haya mambo ya kifamilia ni kukubaliana.
Na sawa sawa. So,
Lakini nafikiri tukishafika tu nyumbani, mi nitakupigia simu nitakapokuwa nimeongea na mke wangu.
mm. Ah, sawa, haina shida,
Lakini kuanza kazi kesho hiyo haina kipengele. Mshahara wowote tu naamini hatutoshindwana tu nitarizika.
haina shida, ila la msingi zingatia, mimi naondoka kazini saa 2 kamili asubuhi, ina maana wewe saa 1 kamili uwe hapa.
Ndiyo. Asubuhi. Ndiyo bosi.
Ina maana saa 2 kamili unanipeleka kazini, unanirudisha nyumbani saa 8.
Ndiyo bosi.
Sawa,
Haina kipengele hiyo.
haina shida, mi nimefurahi.
Asante bosi. Nimefurahi pia bosi wangu.
Sawa, hiyo haina shaka.
Tunarudi bosi.
Jamani, nashukuru sana, karibuni tena.
Asante shoga yangu.
Mimi hapa nilikuwa na kazi,
Asante bosi. Nashukuru sana.
mimi nafikiri sitowatoa, ngoja niendelee na kazi.
Haina shida.
Kwa vizuri bosi.
Karibu sana, tuko pamoja.
Asante. Ai.
Haya.
Tafuta riziki.
Sasa Shem, nimekuja nyumbani nimempigia rafiki yako simu hapatikani.
Na
Sasa nikawa najiuliza nitampataje? Sasa ikabidi nije kwako angalau unaweza kujua alipo sasa hivi. Sasa naomba unisaidie.
sasa mimi nilikuwa nimemwacha nyumbani. Atakuwa amepata nafuu, amerudi kazi. Sasa hapo mpaka uje urudi baadaye. Baadaye utarudi, atakuwa ashatoka kazini bila shaka.
Oa! Oa chali! Hebu njoo bana wewe, kazi huko mwanangu, mbona una Hebu njoo, achana na mambo ya huyo bwana.
Nakuja boss. Namalizia hapa mara moja. Namalizia mara moja hapa. Sasa utarudi baadaye, atakuwa amesharudi nyumbani.
Hapana Shem. Sasa nikwambie kitu. Sasa Shem, kwa basi naomba unipe namba yako ya simu ili ukimpata uweze kunipigia, si ndio?
Haya hapa. Haya basi.
Oa. Oi chali. Oi. Mwanangu hiyo ni mchezo yako mwanangu. Wewe sielewi mwanangu, hizo pigo unazoleta maskani mwanangu.
Au furahi nini? Nini sasa, mbona unacheka?
Njoo nikuvute pembeni, yani nikupe story, nikupe ubuyu. Hebu njoo. Kuketi na kuketi hapa. Dunia. No. Wewe mwanangu Pelemende wewe. Kwa hiyo wewe Pelemende umeamua kuzilisha wazi ujanja wako, mambo yako, vitu vyako. Kwa hiyo siku hizi wewe ni mzee wa watoto, yaani umekuja jana, umetoka bushi, leo hii una jinadi na watoto wa tauni tauni mwanangu.
Hamna bwana, yule ni shemeji yangu tu, ni shemu yule bwana, sitoki naye bwana.
Shemeji wapi? Yule ni wa kwako, acha kutuzuga mwanangu.
Hamna, ni shemeji yangu kabisa.
Ah, usinizuge blaza. Wewe ni siku hizi mwanangu, hizi pigo hizi mwanangu unazoleta maskani mwanangu, yaani sielewi blaza.
Kabisa, yule ni shemeji. Asi unakumbuka siku ile nilikuja na kaka Kevin, yule ndo mtu wake. Sasa alikuwa anakuja kuniulizia, sio kwamba ni mtu wangu bwana.
Lakini sema nini cha kushauri blaza yangu? Achana na watoto wa mjini. Matoto haya. Wewe fanya kilichokuleta, fanya kilichokuleta.
Hamna bwana.
Umekuja kufanya kazi, haujaja kula matoto. Mimi nakushauri.
Hamna bwana, hayo sio mambo yangu. Naam. Boss anatuita, boss anatuita.
Sasa baby, unakumbuka siku ile ulivyoniahidi?
Nakusikiliza. Eh, na
Sasa mbona hujanitimizia jamani?
baby nakumbuka nilikuahidi, lakini kuna mipango nilikuwa naweka sawa, lakini nikikitiki kishamalizika nitakutoa shopping nimeweka sawa.
Eh, unifanyie make yani naona siku inakaribia.
Siku inakaribia najua, lakini kabla siku haijakaribia nataka niwe nishakutoa shopping. Si unajua nakupenda.
Ndiyo, najua kwamba unanipenda na mimi nakupenda, lakini madada wanakaribia kushona sare. Sasa wakimaliza kushona sare kabla mimi sijanunua itakuwaje?
Sasa wenyewe unashona sare?
Eh,
Ah, mimi sitaki ushone sare, nataka nikutolee fashion. Si unajua nitakutoa out au unasema hivi?
eh, ndiyo.
Utafurahi.
Sana.
Alafu kuna bonge la zawadi nimekuandalia. Nataka nikusurprise. Si unajua? Alafu unajua mimi sio mtu wa kuongea ongea sana, waga napenda kwa vitendo. Si unajua mimi nawaga nakupenda. Kwa hiyo ndio maana nafanya hivi vyote kwa ajili yako. Hebu nichumu kwanza. Ah, mashallah.
Walifanya napagawa wewe. Wewe walifanya napagawa kabisa. Alafu kesho kutwa ile sikukuu ile nataka nifanye mipango tutoke nje ya nchi kidogo.
Tunapanda ndege?
Eh.
Wow, ndio maana nakupenda.
Kwa hiyo hujawahi kupanda ndege?
Sijawahi.
Kweli? Meli?
Ndio itakuwa mara ya kwanza. Ehe, tena na usafiri.
Ngoja niangalie usafiri. Tutapanda baiskeli.
Sasa nataka kuangalia usafiri, unaangalia hivi kweli mume wangu?
Si ndio nafikiria usafiri nitakaotoa, tunaenda kwa baiskeli.
Sawa, hata tutembea kwa mguu sina kubeba.
Kwa mguu? Ah, wewe. Kweli sawa, tutatembea kwa mguu. Lakini tukifika kule na mahali nataka tuelekee.
Tulia. Tulia. Toa kiatu. Toa kiatu. Toa.